Kwenye lami, niko na baskeli ile gadi ya mbele inayozuia matope ya tairi la mbele, ile gadi ya mbele ikatoka ikafunguka nati ikaingia ndani ya spoko zile, ile tairi ikajikunja ikawa kama kopa fulani, ikawa kama kopa, alafu mkaso wa mbele ukavunjika ukakatika kabisa. Lakini namna nilivyoweza kurushwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini cha ajabu waliokuwa pembeni wakajiuliza, na wengine nikaona kabisa wanahama wanatoka, hawataki ushahidi, wanajua huyu mtu hawezi kuamka hapo. Lakini cha ajabu nikanyanyuka mzima mzima, nikaanza kuchukua tairi kuweka pembeni, nachukua gari naweka pembeni, nachukua baskeli yangu naweka pembeni. Wanashangaa, umetoka mzima tena? Nawaambia sio mzima tu, hapa naibeba mwenyewe taxi bega, naenda nayo nyumbani. Kwa sababu gani? Kwa sababu jina la Bwana ni ngome imara, na wanaolikimbilia wanakuwa salama. Ndugu yangu, hauko salama ukiwa na chale, hauko salama, sio ulinzi huo. Wewe sio salama ukiwa na uganga wa kienyeji, sio salama ukiwa ndani ya Freemason, sio salama ukiwa na nguvu za giza. Haijalishi ya kwamba una mkono, una nguvu kweli, haijalishi ya kwamba una mambo ambayo binafsi ukiangalia kwamba unaona yamekaa vizuri. Shetani anaweza kukuandaa vizuri, shetani anaweza kukuvesha vizuri, shetani anaweza kukumetesha metesha vizuri, lakini jioni ya leo nakutangazia jambo moja, ya kwamba kimbilia jina la Bwana, kimbilia jina la Bwana, kimbilia jina la Bwana, maana ndiyo ngome imara. Jina la Bwana ndiyo ngome imara. Na jioni ya leo nakutangazia jambo moja, ya kwamba ugeuke na utubu, ufuate njia ya Bwana sasa. Geuka na utubu, maana saa sio sani, Yesu anakuja. Saa sio sani, Bwana anakuja. Saa sio sani, Jehova anarudi. Na anaporudi anakukuta namna gani? Anaporudi anakukuta na hirizi kiunoni, anakukuta na jina la Bwana. Anaporudi anakukuta na chale, anakukuta na nani? Jioni ya leo nakwambia jambo moja tu, ya kwamba geuka. Geuka sasa, maana saa sio sana, anarudi kama umeme. Ni heri ugeuke sasa, heri badilishe sasa njia zako mbaya, badilisha matendo yako, geuka sasa, maana saa sio zani, Yesu anakuja. Unaweza kuongea sana kwa sababu ya uzima ulio nao, lakini siku ukienda hospitali ndio utaelewa ya kwamba uzima ulio nao ni dhamana tu. Utakuja kutoa hesabu siku moja, utakuja kutoa hesabu siku moja. Ukienda hospitali hakuna Muislamu, hakuna Mchina, hakuna Muhindi. Ukifika pale tu watu wanawaza sala ya toba. Na hiyo sala ya toba sio sala ya toba kwa jina la Mungu wao, ni sala ya toba kwa jina la Yesu. Lakini kwa sababu unatembea huko barabara, unatembea unabinua binua makalio, unaenda unavyojua wewe. Unajua wewe ndio fundi kweli kweli, unajua wewe ndio mzuri kweli kweli. Ukibinua mguu ukiangalia kidogo unajikongota kongota mguu, ukibinua binua makalio unatembea tembea barabarani, unajua wewe ndio fundi kweli kweli. Unaona kabisa Mungu ndiye amekuweka kwenye mafenicha mabovu, akakuunda tena upya wewe peke yako. Lakini jioni ya leo nakutangazia jambo moja, ya kwamba ni heri uweze kugeuka, ni heri uweze kubadilika, ni heri uweze kutengeneza, maana saa usio zani Yesu anakuja. Uzima ulionao ndugu yangu utatoa hesabu. Uzima ulionao utatoa hesabu, iko siku utatoa hesabu, iko siku utatoa hesabu, iko siku ndugu yangu utatoa hesabu. Uko hospitali hakuna Mchina wala Muhindi, wote wanawaza hata usiwasalishe, wanawaza hata usiwape neno kwanza. Anza na sala ya toba, alafu ndio uwape neno. Wanaanza kufikiria hata tukifa sasa hivi kabla ya sala ya toba tutaenda motoni. Wewe kwa sababu ya pumzi tulionayo unakuwa na kiburi. Lakini nakwambia jioni ya leo, tengeneza maisha yako. Na Yesu Kristo anasema ya kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Naye anasema ya kwamba inakuja sana wakati ambao hautaweza kusikia tena sauti hizi, hautaweza kusikia tena kelele hizi, maana kwenu mnasema ni kelele, lakini ipo Siku ambayo kelele hizi hautazisikia tena, utasikia ukimya sana sana sana, utafurahi sana wakati huo, kwa sababu hazipo tena hizi kelele. Lakini siku hiyo itakuwa ni siku ya kilio na kusaga meno juu ya maisha ya kwako. Itakuwa ni siku ya kilio na kusaga meno juu ya familia ya kwako. Itakuwa ni siku ya kilio na kusaga meno juu ya maisha ya kwako. Ni heri unaposikia sauti hii uweze kugeuka sasa. Heri unaposikia sauti hii uweze kubadilika sasa, maana saa inakuja na wakati upo.
Amina.
Ndio maana jioni ya leo nakutangazia jambo moja tu, na nikirudia tena ya kwamba nimetoka Dar es Salaam kwa ajili ya kusema jambo moja: ugeuke na utubu, ugeuke na ubadilike, ugeuke na utubu. Na siku kadhaa za kusumbuka hapa Mbeya ni jambo moja tu, ugeuke na utubu.
Amina.
Siku kadhaa za kuzunguka hapa Mbeya ni jambo moja tu, ugeuke na utubu. Inawezekana uko hapa na ukufikiria kabisa habari za kuweza kuokoka, naye Yesu anakuja na kuondoka, na anaporudi harudi na sura ya mwanzo. Nikukaribishe mahali hapa wewe ambaye uko tayari kutengeneza maisha yako sasa. Nikukaribishe mahali hapa wewe ambaye uko tayari kutengeneza maisha yako. Nikukaribishe mahali hapa. Yesu ndiye njia na kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya yeye. Uzima una yeye, uhai una yeye, na mshahara wa dhambi siku zote ni mauti. Ni mauti, rafiki yangu. Mshahara wa dhambi siku zote ni mauti. Pombe zitashuka bei, zitapanda bei na kushuka, lakini mauti huwa haipandi bei na kushuka. Mshahara wa dhambi ni pale pale. Yaani mauti hiyo ngoma haiongezekagi bei wala haishukagi bei. Nikukaribishe mahali hapa ambaye uko tayari kutengeneza na Bwana. Nikukaribishe mahali hapa wewe ambaye uko tayari kutengeneza maisha yako na Bwana. Karibu sana na Mungu akutie nguvu. Karibu sana wewe ambaye uko tayari kutengeneza maisha yako na Bwana.
Weka wimbo wa kuabudu tusikilizaje wakati dakika chache.
Amina.